Wewe baba ni kichwa cha familia, kichwa cha kanisa, kanisa la Mungu. Simama sasa ukalijenge kanisa, usiposimama nani atalijenga?
Kanisa litajengwa na sisi wenyewe, kwa nguvu zetu tutalijenga kanisa. Tutoeni michango kwa moyo mmoja, kwa moyo wa sala, moyo wa upole. Tuache visingizio, tuache malalamiko, tuache vya uchoyo, tujenge kanisa takatifu. Tuache visingizio, tuache malalamiko, tuache vya uchoyo, tujenge kanisa takatifu.
Piga vigelegele. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Sio mnatuambia sisi tuna nyinyi. Amina, amina. Lakini Mungu awabariki sana walimu wetu. Mnaweza, mnaweza. Tuko tayari kuwasikiliza kwa sababu mnaweza. Basi niliomba kwamba tutaimba kwaya zote tatu, lakini nilitamani kwamba waimbe Haleluya Kuu, ikaonekana muda hautoshi. Sasa mlezi wa kwaya Familia Kitunda amesema yeye ana nyimbo nyingi anazozifahamu za kizamani. Natoa ofa. Mlezi akichagua wimbo ambao anatamani uimbwe, kwaya itakayoimba huo wimbo, amesema atatoa zawadi. Amina, amina. Yaani mlezi akisema mimi nataka wimbo fulani uimbwe, huo wa miaka 50 iliyopita, 80, lakini kwaya itakayoimba huo wimbo, wakiimba vizuri kitikio la mashairi kwa kiwango, amesema atatoa zawadi. Sasa mimi napeleka maiki kwa mlezi achague wimbo kati ya kwaya tatu. Kwaya itakayoimba wimbo vizuri atatoa zawadi. Amina. Karibu mlezi.
Basi nitaomba mtuimbie sikwensia ile ya Pasaka, mashairi yote kwa watakaopatia kwa usahihi tutawazawadi. Asante.
Naimba. Asante. Tabata, karibuni. Sikwensia ya Pasaka, mashairi yote, sauti zote kwa kiwango, alafu jaji yeye mwenyewe.
Cha kuchungulia kile, kama hujui ni hujui. Kwa hiyo mimi naamini hilo. Tumsifu Yesu Kristo.
Kristo asiye na dhambi amewapatanisha na Baba watu wenye dhambi. Kristo mauti na uzima vimeshindana ajabu. Mkuu wa uzima aliyekufa atawala milele. Utuambie Mariamu, uliona nini njiani? Utukufu wa mwenye aliyefufuka. Mashahidi ni malaika, leso ya uso na mavazi. Kristo tumaini langu kafufuka, kawatangulia Galilaya. Twajua Kristo amefufuka kweli katika wafu.
Ambacho naweza kusema Mungu awabariki, atasema mwenyewe. Kwaya ambazo hazijaimba ni mbili. Natoa nafasi kwa uongozi ulioko mbele, kiongozi ambaye una utayari wa kuchagua wimbo, lakini watakapoimba vizuri wimbo utakaochagua uwe tayari kuwasapoti kwa habari ya utume wa uimbaji. Iwe ni mlezi, iwe ni mwenyekiti, iwe ni nani, chagua wimbo nyinyi viongozi wanne ambao unawahitaji. Watakapo kuimbia vizuri kwaya ama hizi mbili ambazo hazijaimba, basi uwe tayari kuwasapoti basi kwa safari yao uimbaji. Karibu kiongozi yeyote, nikianzia labda na mwenyekiti wa halmashauri ya walei wa liturujia.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naomba mniimbie wimbo wa Ekaristi ni chakula bora, Yesu Kristo akana. Mpo hapo eh? Ehe, kwaya yoyote.
Asante. Huyu ni mwenyekiti wetu wa liturujia, amesema anataka wimbo wa Ekaristi, maumbo ya mkate na divai. Kwaya mbili hatujaimba, kwaya gani iko tayari? Tukiimba vizuri tunapokea zawadi. Amina. Kwaya gani kati ya mbili? Familia Kitunda na familia mgeni nani? Jamani, ofa hiyo. Wakina nani mko tayari? Jamani, tusiangushane hapa, tusiangushane hapa, sisi wote wa Katoliki. Ekaristi ni chakula, nyimbo za zamani hizo. Familia Kitunda, Bimanyenda, familia Kitunda. Hata tukiimba mawili na itoshe tu. Tuko tayari mwalimu? Amina. Familia Takatifu Kitunda wataimba huo wimbo kwa maelekezo ya mwenyekiti wa liturujia parokia. Karibuni. Tuokoe muda wapendwa, tuokoe muda.
Na kutoa zawadi kwa ajili yenu. Karibu. Wale mgeni nani? Mgeni nani? Naomba muimbe wimbo wa kanisa litajengwa si wenyewe. Karibuni.
Litajengwa na sisi wenyewe, kwa nguvu zetu tutalijenga kanisa. Tutoeni michango kwa moyo mmoja, kwa moyo wa sala, moyo wa upole. Tuache visingizio, tuache malalamiko, tuache pia uchoyo, tujenge kanisa takatifu. Tuache visingizio, tuache malalamiko, tuache pia uchoyo, tujenge kanisa takatifu.
Tujenge kanisa takatifu. Wewe baba ni kichwa cha familia, kichwa cha kanisa, kanisa la Mungu. Simama sasa ukalijenge kanisa, usiposimama nani atalijenga?
Kanisa litajengwa na sisi wenyewe, kwa nguvu zetu tutalijenga kanisa. Tutoeni michango kwa moyo mmoja, kwa moyo wa sala, moyo wa upole. Tuache visingizio, tuache malalamiko, tuache pia uchoyo, tujenge kanisa takatifu. Tuache visingizio, tuache malalamiko, tuache pia uchoyo, tujenge kanisa takatifu.
Tujenge kanisa takatifu. Nawe mama usimuache mume aende peke yake kulijenga. Simameni mkalijenge kanisa, msiposimama nani atalijenga?
Kanisa litajengwa na sisi wenyewe, kwa nguvu zetu tutalijenga kanisa. Tutoeni michango kwa moyo mmoja, kwa moyo wa sala, moyo wa upole. Tuache visingizio, tuache malalamiko, tuache pia uchoyo, tujenge kanisa takatifu. Tuache visingizio, tuache malalamiko, tuache pia uchoyo, tujenge kanisa takatifu.
Basi mimi sasa nina ratiba nyingine. Natakiwa kwenda shule kwa watoto, kuna kikao. Sasa ni washukuru wote kwa nyimbo nzuri kabisa na kwa utume wenu. Pengine nitawatakia safari njema huko mwendako, na nitachangia 150,000, yani kila kwaya itapata 50 50.
Tumsifu Yesu Kristo. Tuimbe pamoja. Tuimbe pamoja. Karibuni sana. Nyote mmeimba vizuri kwa furaha. Mmetufurahisha. Na huo ndio umoja wa kwaya pamoja familia takatifu. Mimi na mimi sitakubagua. Naomba nichangie 50-50 kila kwaya.
Tutaimba haleluya kuu na kuachana nao. Hawa ndio walezi wadau.
Amefufuka kweli ni kweli. Kristo amefufuka kweli ni kweli.